Kuna hii hapa taarifa kutoka kwenye kituo cha haki za binadamu au vipi, kwa maana ya Legal and Human Rights Center. Bwana, wametoa hii hapa taarifa kumhusisha Oscar Oscar, na hapo ameandika taarifa kwa umma kukemea vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake kupitia mitandao ya kijamii vinavyofanywa na mwanahabari ndugu Oscar Oscar. Taarifa kwa umma kukemea vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake. Okay, so ameanza hapa kwa kusema memes hutumiwa kama njia ya kujieleza, kushirikisha maoni au kwa burudani kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii. Pia memes zinabadilisha haraka na kuunda sehemu kubwa ya tamaduni za mtandaoni. Hivi karibuni mwanahabari Oscar Oscar amejizolea umaarufu kwa maudhui ya aina hiyo na yamekuwa yanafikia watu wengi kutokana na umaarufu wake. Bila kujua nia yake, Oscar Oscar amekuwa na kawaida ya kutengeneza na kusambaza maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinakemea vikali vitendo vya kusambaza maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake vinavyofanywa na ndugu Oscar kupitia mitandao ya kijamii zenye jina la Oscar Oscar JR kwenye Instagram pamoja na Oscar Oscar kwenye mtandao wa X, ambavyo ni kinyume na sheria zetu za nchi. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalinda heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wa mtu na pia inapinga ubaguzi wowote ule. Mkataba wa kimataifa wa kupinga aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979 unasisitiza kwamba ubaguzi dhidi ya wanawake unakiuka kanuni na usawa wa haki na heshima kwa hadhi ya binadamu. Vile vile ibara ya 3 ya mkataba wa nyongeza wa Maputo inazipa wajibu nchi wanachama kulinda heshima ya utu wa wanawake. Kituo kinatoa onyo kwa ndugu Oscar Oscar kuacha mara moja kuweka maudhui ya udhalilishaji dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii, vinginevyo hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Maudhui yake hayadhalilishi tu wanawake, bali huwafanya kuonekana kama chombo cha starehe, dhihaka na kuwaonesha kama binadamu wasio na mchango katika jamii zao katika nchi hii iliyopiga hatua kubwa kulinda haki za wanawake. Kituo kinatoa rai kwa watumiaji wote wa mitandao ya kijamii kutumia kama chanzo cha kuelimisha jamii na sio kutumia mitandao hiyo kwa lengo la kupotosha au kudhalilisha jamii, hasa wanawake. Imetolewa leo tarehe 22 Mei 2024 na Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu. Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeelezwa hapa kwenye barua yao, lakini ukipita kwenye comment nitakusomea baadhi ya comment. Kwa mfano huyu hapa anasema asante studio. Huyu anasema porojo tu, hamna mtu analazimishwa kumfollow jamaa, peji ni yake. Kama mpendi msifuatilie Instagram, ni habari kubwa. Oscar ni tone tu kwenye hiyo habari, acheni miemko. Okay, wanasema tunashukuru sana kwa kweli, hatimaye meliona hili, huyo mtu kajua kutuzalilisha siku hadi siku, asanteni sana. Huyu anasema yani nilikuwa nachukia mitusi yake, bora meliona hili. Huyu anasema I'm glad meliona hilo. Ana mauzui na anakera, anadhalilisha na kufanya wanawake kuwa inferior sana. Huyu anasema kwa kweli ilikuwa too much. Huyu anasema kumbe kuongea matani ya kweli ni kudhalilisha mtu. Sasa mbona wanaume tunadhalilishwa sana na hawa wanawake kwenye Insta na vichekesho vyao? Tuliambiwa hadi tunavibamia, ila mkuandika chochote. Acheni kuhangaika na hoja zisizo za msingi. Kama mtu furahishwi na maudhui muhimu au amwanfollow tu. Hii ni mitandao ya kijamii na hata kwenye sheria hamna sehemu imeandika mtu akiposti utani Insta eti anadhalilisha mtu. Okay, huyu anasema safi sana, keep it up LHRC. Huyu anasema maudhui yapi hayo? Mbona mnaandika barua kienyeji? Huyu anasema Oscar Oscar njoo huku umefikiwa. Huyu anasema safi sana, hii ni kubwa. Huyu anasema okay, human right, naomba kuuliza swali. Hivi ni udhalilishaji ni kwa njia gani haswa? Na ukiwa wapi? Maana Mmeanza kutoa definition ya memes. Je, wengine wakiwa jukwaa tofauti na hiyo mnahitaji? Mfano comedy wanapoingiza mambo ya kufanana na haya inakuwaje? Wengine kushare videos jinsi ya namna hiyo inakuwaje? Vile vile kuna wale wengine wakina Zuri Comedy, wao hawadhalilishi. Simtetei mlengwa, lakini kama mlivyo kwa jina la human right, kaeni katika mzani mmoja, msiegemee upande, okay? Na je wanaolawiti mliwahi kutoa na kulaani vitendo hivyo? Nisamehewe, huenda labda sikuona kama mliwahi vile maudhui labda ya kutaka kufikisha ujumbe fulani kwa hadhira yaweje, ndugu daktari. Na je, hivi nyimbo za wasanii ambazo hata sebuleni kwetu hatuwezi kuangalia na watoto wetu inakuwaje? Hazizalilishi utu wa mwanamke? Naomba ufafanuzi ili ni monfollow bwana Oscar Oscar haraka sana. Okay, yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, haki za binadamu wametoa hii hapa notice kwa Oscar Oscar kuacha kuweka zile memes zake ambazo waga anaziweka. Kama unafuatilia page ya Oscar Oscar, nadhani utakuwa unaona kitu gani ambacho waga anakifanya. So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini pia hata wewe una namna pia ya kutuambia kwa mtazamo wako, nadhani hii imekaaje. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.